Ndugu na dada katika Kristo, na kualika kwa tafakari ya siku yetu ya leo, kichwa chake kikiwa ni Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. God is never mocked. Mara nyingi katika dunia ya leo, watu wengi hasa viongozi mamlakani wanamdhihaki Mungu sana, na wakati mwingine hata makanisani, kwenye dini tunamdhihaki Mungu, tunamchezea Mungu, na Mungu hadhihakiwi. Kwenye Biblia utapata mifano mingi sana ya watu waliojaribu kumdhihaki Mungu, lakini waliteseka na vizazi vyao vikateseka. Na ndio onyo ambaye Mungu anatupa leo, hata kama unajiona kama umefaulu, ya kwamba ujue unaweza ukateseka zaidi ya vizazi vyako. Wale wanaofikiria unawatengenezea maisha mazuri wakateseka hata zaidi kwa ajili ya matendo yako leo. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari 22 na 23, tunamuona mfalme Sauli aliyekuwa anamtegemea Mungu, lakini alipojua jinsi ya kushinda vita, kupigana, akajiona anajiweza, akaanza kumdhihaki Mungu, hafuati anachoambiwa na Mungu. Na ndivyo viongozi wetu walivyo. Na tunaona nabii Samueli anakuja anamwambia maneno ya kwamba utii ni bora kuliko dhabihu, na anamweleza kutotii ni sawa na dhambi ya kupiga ramli au uchawi. Viongozi wetu wengi ni wachawi, kwa maana hawamtii Mungu. Tena wanasimama kanisani na haleluya nyingi, Bwana Yesu asifiwe, tumeokoka sana, lakini wanayefanya ni kinyume. Hata pale mbele ya madhabahu uongo ndio mwingi, kumdhihaki, kumchezea Mungu, kutafuta madaraka kwa kudanganya na haleluya, ukijua kwamba haumaanishi. Mungu hadhihakiwi, you can never fool God. Samueli anasema uasi ni sawa na dhambi ya kupiga ramli au uchawi, na kiburi ni sawa na kuabudu vinyago. Kiburi ni sawa kuabudu shetani, kwa maana shetani ndio mwenye kiburi, alishushwa. So viongozi wanapomea kiburi, wanapomdhihaki Mungu, wanapodanganya kwa jina la Mungu, wanajiingiza kwenye taaba kubwa sana. Kama hawajaiona wasubiri, kama hawatabadilika. Tunaweza tukachezea wananchi, lakini hatuwezi kumchezea Mungu. Mungu hadhihakiwi. Kwenye kitabu cha Yudithi sura ya 5 mstari wa 17 na 18 tunaona neno la Mungu liko wazi. Wakati wana Israeli walifuata njia za Mungu, wakati walimtii Mungu, walifaulu kwa mambo yao yote, walishinda vita, nchi ikanawiri vizuri kabisa. Lakini wakati wowote walienda kinyume na mpango wa Mungu, wakaingia kwenye kiburi na uasi, kwa maana ni ndugu na dada huyo. Walipigwa, wakapelekwa mateka, wakanyaganywa mali yao, wakaangushwa kwa kishindo kikubwa. Na viongozi wasikie tena, kama unatamani ngojea kishindo, endelea kuwa na kiburi na uasi. Pride comes before a fall. Ufaransa juzi, wakati walikuwa wanafungua michezo ya Olimpiki, walimdhihaki Mungu kiasi kubwa sana, na wanajiona wanajua. Mataifa ya wazungu mengi kwenye karne hii wanajiona wanajua kuliko Mungu, wanamdhihaki Mungu hata waziwazi. Kichapo atakachopata Ufaransa kama hawatafanya toba na kurudi kwa njia za Mungu, tusubiri tu. Sodomu na Gomora ilikuwepo. Mungu wa huruma awahurumie, awasamehe na samehe, aturudishe kwa njia zake, kwa maana Mungu hadhihakiwi. Tuache kumchezea Mungu, ni Mungu mwenye uwezo wote. Kenya, serikali juzi tu waliingia baridi kwa ajili ya vitoto vidogo, wasichana na vijana, wakashuka unyenyekevu, lakini haukuwa kweli.
Wakashuka wakatoa ahadi nyingi tu, na dalili ni kana kwamba wamesikia. Lakini tunaona hata muda sio mrefu kiburi, uasi umerudi kwa kiasi kubwa. Madharau makubwa sio kwa Gen Z tu, mbali kwa taifa lote. Madharau makubwa, walioondolewa mamlakani kwa ajili ya kukosa kufanya kazi vizuri na kwa ajili ya wizi ya mali ya umma wanaregeshwa. Madharau makubwa mno. Unapoahidi watu wa Mungu mema na wanasema ndiyo, ni kama mwahidi Mungu. Unaporudi nyuma na unakosa kutimiza, sio watu unaoonyesha madharau, mbali ni Mungu. Sauti ya wanadamu ni sauti ya Mungu. Hiyo arrogance, hiyo pride ni sawasawa na uchawi na disobedience. Sasa nimerudi kwenye uchawi wa siasa, siasa mbaya. Zile ahadi zote zilizotolewa zimetupwa nje, kwa sababu ni kama kumetulia, ni kama Gen Z wametulia kidogo, tunaonekana kwamba tumeshinda, tumerudi mahali tulikuwa. Sasa tawaonyesha, hamtatuonyesha, mtamwonyesha Mungu. Na Mungu hachezewi. Mungu yuko kwenye usukani. He is the one in control. Parliament hata inapopiga msasa hawa jamaa, ni mchezo tu unaoendelea. Mtu anakuja anatuambia alikuwa CS ameondolewa, amerudishwa tena, eti kwa mwaka moja na nusu huo utajiri wake umeongezeka na milioni 100. Kivipi? Mtu mshahara wake kwa mwaka moja na nusu ufiki milioni 20, alifikishaje milioni 100? Hata haulizwi alete makaratasi aonyeshe jinsi alivyotengeneza hii hela. Hajaulizwa alete tuone ushuru aliolipa kwa muda huo, mbali anapigwa stamp kwa sababu rais amesema. Ni mchezo na sio mzuri. Rais alituambia kwamba atapunguza baraza lake ili liweze kuwa ndogo kwa ajili ya kukata mzigo mzito unaoumiza wananchi. Baraza limefika ile maximum, kiwango cha juu, kwa sababu kumeshatulia, mambo yako sawa. Mungu hajatulia, jicho la Mungu linaona. Mungu anasubiri kuona na hadhihakiwi. Zile kesi za corruption ambazo zimekuwa serikali hii tangu waingie, walipoingia kwanza walitoa zile kesi zote walizokuwa nazo kotini, waliziondoa. Sasa hizi wanaendelea, ya Balala imetolewa juzi, Oparanya ndio hiyo, kwa sababu ni kutafuta vigogo watakaoshikilia maeneo fulani kutuliza dhoruba iliyoinuka. Majenzi nawapigia saluti, si kwa ajili ya matusi, sio kwa ajili ya kuchomea watu mali, mbali hiyo courage, huo ujasiri waliokuwa nao, naamini walipewa na Mungu, ujasiri wa kusimama na kuamsha hisia za nchi, our conscience, kwa maana ilikuwa imelala, tulikaliwa tukakalika, lakini majenzi Mungu amewatumia kufanya ufahamu wetu ufunguke zaidi na tuone mambo ama tuondoe uoga ambao tuliokuwa nao, tuweze kusema. Aliyekuwa ni kama anachukuliwa kama ndio mwokozi wa nchi, mpaka wakati mwingine anapewa sifa za Mungu, alishaingizwa mfuko kama kawaida. Mara ya nne sasa, serikali ya nne sasa, watu wake wamewekwa kwa serikali, yeye amechapatiwa cha kwake, ametulia kuuza nchi ili kutulie, walio kwenye mamlaka waendelee kunona, wakati wananchi wanateseka, chakula hamna, na saa mnavaa za milioni, kiatu cha milioni, tai. Jamani, Mungu atuhurumie. Haya madharau ni watu wa Mungu naoonyesha, waliowachagua ndio naoonyesha. Mungu wa huruma apiganie. Unajua, wakati wa Filisti walitoa macho ya Samsoni, walijua imekwisha, walijua wamemaliza, dhihaka ikaanza, madharau yakaanza, lakini Mungu hadhihakiwi. Najua Samsoni alichofanya pamoja na hana macho. Dhoruba inaweza kuwa imetulia, lakini jambo likifikia wakati wake hakuna mtu anaweza kuzuia. Unaweza tuliza kidogo, ukachelewesha kidogo, lakini muda umeshafika. Wale ma D minus, uwezo wa mali ya umma ya mwaka iliyopita tumewarudisha ili waweze kushikilia maeneo fulani kutulie kwa muda. Inawezekana mtafaulu, lakini Mungu yupo na anaona. Madeni ya nchi ambaye tuliambiwa miezi 3 tutapatiwa madeni kamili. Swali langu ni kwamba mmekuwa mkilipaje kama mjui mahesabu yako vipi? Kazi ya Auditor General ni nini?
Lile jopo lililotunga juzi limesimamishwa kwa maana ilikuwa haiko kwenye constitution. Bado nafanya mambo kinyume na constitution yetu. Utafikiri watu wamesahau, lakini Mungu hajasahau. Miezi 3 inaelekea kuisha. Mungu hajasahau. Tutatumia uongo mgani kufunika ule uongo? Fuel levy iliingizwa kiplani, lakini Mungu yupo. Ninavyojua ni kwamba Kenya haitaikuwa ilivyokuwa, hatutarudi kule tena, kwa maana Mungu atatetea. Mtetezi wetu anaishi. Our Redeemer lives and he'll fight the battle. Kweli kabisa, nashukuru vijana wa Gen Z. Nasema tena, sio kwa ajili ya matusi, sio kwa ajili ya dharau, lakini kitendo alichofanya kuweza kuamsha ile hali ambayo ilikuwa imefinyiliwa ikafinyilika, kuweza kuiamsha. Tunaona hata zile ofisi za First Lady na Second Lady tulizoambiwa zinaondolewa zimesharudishwa. Dharau. Kama kweli rais alimaanisha, hata kama parliament imeamua kurudisha, angeakataa. Kama kulikuwa na wema ndani mwake, kama kulikuwa na will, kama kulikuwa na ukweli, angekataa. Zimerudi. Lakini mshahara wa walimu, mshahara wa wale madaktari ma interns, huo haupo. Lakini First Lady aweze kutembea na ndege kwenda mahali ataka na entourage kubwa, waende nchi za ng'ambo, mabilioni ya pesa zitapatikana. Ofisi ambayo haiko kwenye constitution, lakini walimu wetu, madaktari wetu wa Kenya waendelee kuumia na kulipa taxes nyingi zaidi. Huu uongo wote hauwezi ukafika kwa muda mrefu. Mungu hadhihakiwi na Mungu haruhusu takataka ibaki chini ya carpet. Anasema kilichofichika atafichua, na ana njia nyingi tu. Juzi ametuonyesha ametumia watoto wadogo. Airport yetu inapigwa mnada. Mambo mengi hayaendi sawa. Maskando yale ya mafuta, Kimorol na mengine yamefunikwa. Kwa Mungu hayafunikiki. Mungu yupo na anaona. Ni nafasi ya kanisa sasa kuchukua nafasi yake. Kwa miaka mingi kanisa ilitulia. Kanisa linafaa kuwa sauti na mwanga wa dunia na haki, justice. Kanisa isimame, wachukulie mali Gen Z ilipoachia, wasimame kudemand zile ahadi zote zilizotolewa zikamilishwe. Serikali hii ni kubwa mno, kaunti 47, jamani, tunaumia. Zinafaa zirudi. Wakati ule zilifanywa kwa ajili ya ukabila, ili kila kabila ipate, sio kabila, ni wachache wapate. Tunajua nchi ni ndogo mno, ni kama county, ni kama state moja in America ambayo inaongozwa na governor mmoja. Hapa tuna magavana 47. Kainchi kadogo, tunanyanyaswa, ma MP wengi, maseneta wengi, ma MCA wengi, wote na maofisi makubwa na wizi mkubwa. Mungu atuhurumie, Mungu atupiganie. Mungu, inawezekana hatuna uwezo, hatuna nguvu, hatuna KDF, lakini tuna wewe. Mungu wa majeshi, tuna wewe, tupiganie. Gen Z tena na wasalute. Msione kana kwamba mliyefanya ni bure. Tayari mmeachieve mengi. Ile gharama kubwa nikakuwa tunalipa tayari haipo. Hongera kwenu. Matusi muondoe, mumjue Mungu, muishie Mungu. Lakini hongereni sana, msichoke. Mungu azidi kuwatia nguvu na neema. Nataka niwaambie ya kwamba taifa liko na nyinyi. Hata kama wengi uliona kama amenyamaza, si kwamba wanawasupport, tuko kwa maana mnapigania haki ya kila mmoja. Lakini msijitenge mkasema hii ni ya kwetu, mnatafuta sifa. Shikaneni na Wakenya wengine, tutafute haki kwa pamoja. Sauti ya mwananchi kwa pamoja kutafuta haki ni sauti ya Mungu. Bora tafute kwa njia za Mungu, wala si kuchomea wengine mali yao, wala si lugha ya matusi. Tutafute kwa njia ambayo itamtukuza Mungu, na Mungu atakuwa pamoja nasi na atatupigania. Wakenya tuamke, kanisa liamke, dini zingine ziamke, wote wanaotetea haki tuamke, na Mungu atatupa uhuru wa kiuchumi na mahali tumefungwa na adui mwovu shetani. Kwa maana kupitia viongozi wetu tumkaribisha shetani ndani ya nchi kwa kiasi kubwa, na aondoke kabisa, teketee kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu takatifuza kuanzia rais wetu, mdogo wake, serikali, opposition yote, na sisi Wakenya wote, ili tuwe mwanga kweli katika nchi hii na ulimwengu mzima. Afrika itakatifuze Bwana na dunia nzima. Tuwezeshe kuishi sawa na mapenzi yako. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.